Kweli tunamtii Mungu, kweli tunapenda wengine nao waokolewe kwa sababu ya kile alichokipandikiza katika maisha yetu, nao ni upendo wa jirani zetu, kuwapenda kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Hivyo upendo wa Kristo utatubidisha, utatutuma, utatufanya tusikae chini tukatulia, utatufanya tusiwe na amani mpaka wameokolewa. Naamini kabisa kuja kwenu kwa wingi huu niliouona nikiingia nikashangaa. Mwenyekiti wangu Mchungaji Babanganya, mahudhurio haya ni ukubali. Mahudhurio haya nayasoma ya kwamba ni uradhi na utayari ya kwamba kama Bwana ameonyesha ni milimani, tunakwenda milimani. Na mimi moyo wangu uko pamoja nanyi. Wengine mnajiuliza ya kwamba nitatokaje General Conference nije huku kufanya kazi. Mzigo huu uliponijia ni wakati nilikuwa nimeamua tayari ya kwamba ninastaafu na nitarudi kukaa Morogoro, nitakuwa mshiriki hapa Morogoro. Lakini mzigo mmoja ambao Mungu ameuweka kwenye moyo wangu, na huenda msinione makanisani sana, ni humu. Kwa hivyo ukiniruhusu mkuu wangu kama mshiriki, si kama VC, ukiniruhusu ninakuja kufanya kazi nanyi. Na wale wote ambao Mungu atawapa moyo wa kupenda kutoka, tuone kile Bwana atakachokifanya. Si kwa kiburi na majivuno ya yeyote, kwa sababu hatuwezi. Anayefanya kazi hii ni Roho Mtakatifu. Lakini Bwana anafanya na wale walio tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo ndio maana mnasikia nazungumza kwa kutoka moyoni, kutoka kifuani, kwa sababu hili si jambo dogo. Sasa alipompatia huo mwito katika fungu la pili, tazama, anamwambia Abraham, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Haleluya. Toka, na ukitoka mimi nitakufanya wewe Abraham kuwa taifa kubwa, kuwa taifa kubwa na kukubariki. Haleluya. Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Tazama hili fungu lilivyo sheheni. Mimi nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Abraham hakutoka kwa sababu atabarikiwa. Abraham, unapojifunza, ni mmoja wa watu naojifunza somo la unyenyekevu. Sijawa mnyenyekevu mno huyu baba wa imani. Ukishapewa ahadi kama hii ya kwamba nitakubariki, utakuwa taifa kubwa, nitakubariki na nitakuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Unaweza ukajikuta ahadi kabla haijatimia unaeleza ovyo ovyo ya kwamba hakuna mtu kama mimi, nimepata kibali cha Bwana. Ukatembea mabega juu, kiatu ni kama hakishiki ardhini, hakuna kama mimi, nimepata kibali cha Bwana. Ikawa ndilo hubiri unalohubiri kila siku, unajitambulisha kwa watu kwa namna ambayo ni ya pekee. Mimi tayari si mwenzenu, mimi. Sikuti mahali popote Abrahamu anapotajwa anapotumia mimi, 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 mimi. Sikuti. Asema huyu mtu wa Mungu wa namna gani huyu? Mimi ni lini Mungu atanifikisha huko niwe na unyenyekevu wa namna hii? Ninaelewa ni kwa nini Abraham ni rafiki wa Mungu. Mnyenyekevu. Ndio Bwana haogopi kusema Nitakufanya kuwa taifa kubwa, kwa maana wewe hutajivuna. Nitakubariki kwa sababu wewe hutanyanyasa wengine nitakapokubariki. Nitakubariki, nitakuza jina lako, hutajitukuza, mimi nitakutukuza, nawe utakuwa bonge la baraka. Hayo ni maongezi yangu. Wewe utakuwa bonge, mlima, nguzo ya baraka. Unajua, kupitia kwa Abraham Mungu ataupanua ufalme wa Mungu, taifa kubwa si la Abraham. Mungu atapanua ufalme wake. Abraham hatajitwalia hiyo sifa, ufalme si wake. Mungu atamtumia kujenga, lakini ufalme ni wa Bwana. Halafu imani yake kwa Mungu mmoja badala ya miungu na bandia na miungu ya bandia itatawanyika kama Abrahamu alivyokuwa. Walio wana wa Abraham watafahamika na kufanana na kuwa na sifa za Abraham. Kuna sifa tatu kubwa za Abraham zinazojitokeza. Watu wa imani, baba wa imani, watu wanyenyekevu, wasio na kiburi na kujibamba na kuona ya kwamba na wao ndio na hakuna mwingine. Hawa. Jambo la tatu ni watiifu kwa Mungu wao. Utiifu kwa Mungu wao, kama alivyokuwa baba wa imani Abraham. Hawa walio wana wa Abraham ambao ni wewe na mimi, tutakuwa watu wa imani iliyokomaa, watu wanyenyekevu, wasio na makuu, watu watiifu kwa Mungu wa mbinguni na wala si miungu mingine. Kisha Bwana atakachofanya kwa walio kama Abraham, Mungu atawabariki. Na Mungu anasema nitalikuza jina lako. Naomba nitaje hapa. Watu wa Babeli walikuwa na dhana ya kutengeneza jina lao kwa kumkaidi Mungu. Tujitengenezee jina, tujishughulikie, tuwe watu wa sifa, wanaofahamika, wakuu, watu wa dunia ya Babeli. Ndio ilikuwa dhana na fikra yao. Kwa bahati mbaya, mimi katika maisha yangu nimeona chembe chembe hizo katika maisha yangu. Namwomba Mungu anisaidie. Lakini nimeona chembe chembe hizi katika kanisa langu. Tumo watu hata katika kazi ya Mungu ambao tuna dhana nijitengenezee jina. Ni dhana ya Babeli. Katika kazi ya Mungu, Mungu ndiye atakayelikuza jina lako. Nyenyekea, yeye atakukweza. Aliwaambia Israeli, nimeona, nimesikia, nimeshuka ili niwainue waliopondeka moyo, walio na roho ya unyenyekevu. Mimi ndio nitawainua. Mwache Bwana akuinue. Yeye anafanya hivyo tena vizuri sana. Atakunyanyua kwa namna yake iliyo bora kuliko namna nyingine yoyote. Achana na dhana ya Babeli. Dhana ya Babeli, Bwana ataubomoa mnara unaoujenga, atauharibu. Bwana atakutawanya, atakutawanya ukijikweza ukajifanya kuwa kama Mungu. Mnakumbuka kisa kile cha yule tajiri na maskini Lazaro? Kile kisa tunakitumia, watu wengi wamekitumia kutafsiri ya kwamba kuna watu baada ya kufa wanaishi mahali.
Sio fundisho Yesu alilokuwa analitoa. In fact, ule ulikuwa ni mfano. Lakini katika kisa kile Mungu alikuwa anawaasa Mafarisayo. Wamekuwa na utajiri mwingi, lakini walikuwa kwenye harakati za kujenga majina yao, vyeo vyao na sifa zao ni wakuu. Mungu alikuwa anawakemea. Unaweza kuwa na utajiri wa mali, usikwee, mwache Bwana akunyanyue. Unaweza kuwa na utajiri wa ofisi, utajiri wa sifa zingine, usijinyanyue, mwache Bwana akunyanyue. Unaweza kuwa na utajiri wa namna nyingine yoyote, mwache Bwana akunyanyue. Bwana ndiye anayebariki, huwezi kujibariki. Huwezi kujibariki. Bwana ndiye anayebariki. Kwa hivyo katika dhana ile Bwana na katika kisa kile Bwana alikuwa anamwambia thawabu yako ni katika, na alitumia hili kwa sababu ndio elimu waliokuwa wanaifahamu, utakwenda hera. Na ukienda hera huwezi kuvuka kwenda mbinguni hata kidogo. Sasa Yesu, unagundua kwenye ule mjadala wapo ambao walimfanya Abraham kuwa badala ya Mungu. Wanamuomba Abraham kwenye kile kisa ndiye awafanyie mambo. Mwache Mungu awe Mungu katika maisha yako. Anasema ukikubali, una imani, una unyenyekevu, una utiifu, Mungu atakubariki. Mibaraka mingi. Sasa niwaambie, ukisoma Roho ya Nabii inasema ni mibaraka ya mali katika ulimwengu wa leo, lakini zaidi sana ni mbaraka na utajiri wa kiroho. Na ni nani asiyetafuta utajiri huo wa kiroho? Ya kwamba ukimnyenyekea huyu Bwana, ukawa na imani, ukamtii na ukaondoka ukaenda. Sasa sikiliza, ni katika kuondoka na kwenda ndipo mibaraka ya Mungu inapoandamana nawe. Si katika kukaidi na kukaa. Ukaomba asubuhi na mchana, nisamehe, amini, nisaidie, nibariki, nifanyie muujiza, umekaa. La sivyo Mungu anavyobariki. Baraka zake ni wakati unapokuwa katika kazi yake, unapomuitikia. Utaangalia hata kwa wanafunzi, aliwaambia mtakapokuwa mnakwenda mtatoa pepo, mtatibu wagonjwa, mtafanya miujiza ya ajabu. Si katika kukaa, la hasha. Jaribuni mmuonje Mungu, muone ya kwamba ni wa kweli. Mimi sijaenda kama Mungu anavyotaka niende, lakini hako kadogo tu niliko kafanya, nimeiona miujiza ya Mwenyezi Mungu, nimeiona. Na nimeona kwa watu wa Mungu mibaraka inayowajia wanaposimama na kutekeleza agizo la Bwana Mungu wao. Hakika Bwana yuajilia, anawabariki kwa namna za ajabu tena sana sana. Mmoja nilikuwa naye jana jioni, alikuja nyumbani kwangu kunitembelea jana hiyo hiyo, Mungu akamfanyia muujiza, lakini kwa sababu alikubali akatoka na yuko kwenye kwenda. Bwana atawafanya kuwa muujiza. Licha ya kuwafanyia miujiza, Bwana mwenyewe atawafanya kuwa muujiza mnapotoka na kwenda. Kwa hivyo kisa tunachokipata cha Abraham, na ndio sababu ya kukichukua hapa, ni kama Abraham alivyoambiwa ondoka, nawe unaambiwa ondoka. Ni agizo, ni amri, uangaze, kwa sababu Bwana atakufanya wewe kuwa taifa, Bwana atakubariki, Bwana atakukuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Wapendwa, sikiliza hili nalo la muhimu. Unabarikiwa si ili ufaidi, unabarikiwa ili uwe baraka kwa wengine. Wewe ni mfereji wa mibaraka ya Bwana. Haleluya! Ya kwamba mibaraka itakwenda kwa watu kupitia wewe. Wewe utakuwa chombo cha Mungu katika kuwabariki watu. Na hapa leo ombi ninalolisikia unalifanya na kulisema ni hili: kama umekubali na uko hapa kama alama ya kukubali kwenda kwenye milima, Ombi lako ni hili: nifanye kuwa baraka kwa watu wa mlimani. Nifanye kuwa baraka kwa maisha yangu, wakabarikiwe, wabarikiwe na kubarikiwa zaidi na zaidi. Ndicho kinachotupeleka. Na Mungu anasema, Abraham wa leo, wewe nimekuchagua, ndiye utakuwa mfereji wa mibaraka yangu. Wapendwa, amkeni, simameni, tupandeni milima. Sisi tutakuwa mifereji ya baraka kwa watu wa hapa. Na unajua ukishakuwa mbaraka, watu wanakupenda mno. Usipoangalia wanaweza wakakuabudu wakadhani wewe ni Mungu. Naomba mshinde hilo jaribu litakapowajia. Sifa zote zitakazojia mpelekeeni Mungu aliyewatuma. Mpelekeeni Mungu aliyewatuma. Kwa hivyo ukubali wenu na uradhi wenu. Unajua Abraham alinyenyekea akamwacha Mungu amtengenezee jina kuu. Jina la Abraham mpaka leo ni kubwa miongoni mwa Waislamu, Wakristo na dini ya Wayahudi. Kwa fikra zangu za haraka, sijafanya utafiti katika hili, lakini kwa fikra zangu za haraka, kando ya jina la Yesu, nadhani jina la Abraham ndilo jina jingine lililo kuu chini ya dunia sasa hivi. Natajwa na Waislamu wote, natajwa na Wakristo wote, na natajwa na Wayahudi wote. Abraham, ahadi iliyotimia. Na sisi tulio mpokea Yesu Kristo ni wana wa Abraham, uzao wake ni mkubwa. Actually, alipoahidiwa ya kwamba jina lako nitalikuza, alichokuwa mwambia nitakubariki, alichokuwa anasema kupitia katika uzao wako Yesu atazaliwa. Yeye aliye mbaraka kuliko mibaraka yote, kwa uzao wako atazaliwa, na yeye ataubariki ulimwengu kwa kuokoa ulimwengu kwa damu yake yeye mwenyewe. Sasa sikiliza, katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 23, Abraham ni rafiki wa Mungu. Na anasema nitakubariki ili uwe baraka dunia. Yaani jamii zote za dunia zitabarikiwa. Ni neno la Kiebrania ni Adama, linamaanisha ardhi. Familia zote za ardhi. Mwanadamu ametoka ardhini. Pale Eden alipofanya dhambi, Mungu alisema ardhi imelaaniwa. Mwanadamu ametoka ardhini, ardhi imelaaniwa. Lakini kupitia kwako Abraham, kilicholaaniwa kitasimama tena. Haleluya! Kwa jina la huyu Adam, ulimwengu uliharibika kwa sababu ya dhambi. Kwa jina la Yesu, na jina hilo peke yake, ulimwengu wote kwa wale watakaochaguliwa wataokolewa. Kwa hivyo, kwa hiyo familia ya ardhi Bwana atawaokoa. Kisha ukisoma fungu la 3 anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Haleluya. Sasa wapendwa, dondoo nililotaka kuwasomea ni hili katika kitabu hiki cha afya, Ministry of Health, ukurasa wa 143 cha Kiingereza. Nimetafsiri. Njia au mbinu ya Kristo peke yake italeta mafanikio ya kweli. Hiyo mbinu ni nini? Italeta mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mbinu ni hii: Yesu alichangamana na watu wa milimani.
Yesu alichangamana nao. Ina maana ya kwamba alikwenda akakaa nao, akala nao, akaenda shambani nao, akaishi nao, wakamfahamu yeye ni nani na akawafahamu wao ni nani. Si kwa kuambiwa, ni kwa yeye kuwepo, kwa kugusa kwa mikono yake, kusikia kwa masikio yake, kuona kwa macho yake, kwa kuuliza maswali akajibu, akaona mila zao, akaona desturi zao, akaona vitu wanavyovipenda, vinavyowavutia, akaona, akaona, akaona. Alichangamana nao. Sio mtindo tunaotumia leo, tunakuja na maspika makubwa, tunapiga wiki mbili, tunaondoka, tunaotoweka na kuyeyuka. Not hit and run. No. Alikwenda akakaa nao. Walikwenda wakashika vazi lake, walikaa katika miguu yake, wakasafisha miguu yake. Walikwenda kwake, akasema hata walio watoto wadogo waacheni waje kwangu. Alikaa nao, hata malaya walijisikia salama kwake. Mbinu ya Kristo peke yake ndiyo itakayoleta mafanikio ya kweli. Kwa mafanikio ya kweli hapa nadhani ina mafanikio ya kudumu. Yasiyo ya kweli ni yale wanaingia wanatokea mlango wa nyuma, wanaingia wanatokea mlango wa nyuma. Si mafanikio ya kweli hayo. Jambo la kwanza hilo, alichangamana nao. Jambo la pili, alichangamana nao akiwa na nia njema, kama mtu aliyewatakia mema, si kama mtu anayewasengenya, si kama mtu anayewateta, si kama mtu anayekwenda kwa kuwadharau ya kwamba hawa nao na mila zao na nini na nini na nini na nini. Aliwaendea positively na fikra chanya, anawatakia neema kutoka moyoni kweli kweli, kwa dhati, si kwa kujifanya kwa wiki mbili halafu baadaye unakutana naye si mtu uliyemwona wakati wa effort. Kweli kweli kutoka moyoni. Kwa hivyo alichangamana nao, lakini aliwatakia mema. Usiende bila agenda, lakini agenda iwe genuine ya moyoni, ya kwamba huyu namtaka anyanyuke, huyu namtaka kweli aokolewe. Hiki ni chombo cha Mungu, si kidharau, lakini ninakipenda. Halafu alipochangamana nao kwa namna hiyo, jambo la tatu, aliwaonyesha huruma. Aliona jinsi dhambi inavyowatesa, aliona jinsi njaa inavyowasukasuka, aliona jinsi maradhi yanavyowatesa, wahurumia. Uinjilisti wa kweli si wa kishabiki. Tuna nuru ya kweli, sisi ni bora kuliko ninyi. La hasha, fikra hizo si dhana ya uinjilisti wa Biblia. Yesu aliwahurumia. Wapendwa, matendo ya huruma ni ya ajabu. Hakuna kikomo cha kile utakachokifanya kuona ya kwamba aliyeumia amepona, mwenye njaa anakula, asiye na vazi anavaa, ambaye watoto hawasomi wanasoma. Huruma ya kweli. Kwa hivyo alipowahurumia, kuna huruma zingine ni huruma tu, lakini ni kama machozi ya mamba. Huruma ya kweli utaiona kwa kitu kinachofuatia. Sasa upendo, ukweli ni huu: mtu ukimhudumia katika mahitaji yake ya kimwili kwa upendo, si kumtupia kitu kama unayemdharau, lakini kwa kumwonyesha upendo wa kujali kabisa kutoka moyoni, unamjali na unamtakia mema. Akaona, anasema Yesu alipofanya matendo ya kuhudumia, wakamwamini. Wakamwamini. Usitake watu waamini tu unachokiamini moyoni mwako. Una dhati, si mtu wa kukurupuka tu, ni kwamba kuna kitu kiko ndani yako kinatuheshimu, kinatupenda, kinataka kutunyanyua. Watakapoona hicho watasema huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye. Wakati fulani wakasema tumchague Yesu awe mfalme. Mpaka Yesu alipoambia sicho kilichonileta.
Walipomwamini, mwisho, hatua ya mwisho, akawaambia nifuateni. Ikiwa umeandika, naomba uende ukasome hili dondoo tena kuyafanya, huyu naye aseme, huyu japokuwa ni mgeni amekuja, lakini huyu ni jirani yangu kweli kweli. Katika shida yangu alinijia akanigusa. Katika machozi yangu alikuja akanipangusa. Katika huzuni zangu alikuja akaniliwaza, akaniliwaza. Nilipokuwa na shida hata watoto wangu sijui ya kwamba wanakwenda wapi, alikuja akawapangusa makamasi, akawaogesha, akawavalisha, eti akawapatia elimu. Leo ni watu, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye, wakamwamini. Nimejikosoa ya kwamba mara nyingi nimekwenda kwenye uinjilisti kama kipanga, na kwenda nyanyakua huyo nimepotea, nanyakua huyo napotea. Uinjilisti wa Yesu si wa vipanga, ni wa kukaa, ni wa kudumu, ni wa kuendelea. Huu hautakuwa mkakati wa miaka mitatu tu. Mpango huu utakaa katikati yako mpaka Yesu aje. Tujitume hivyo. Kiofisi, pastor, naona kabisa mtaufanya wa miaka mitatu, lakini kazi itakapoanza tutadumu hapo. Watu wa mlimani waokolewe. Leo hii nina swali. Ni wangapi leo mnasikia sauti ya Bwana ikisema ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda? Hii kwenda ina tafsiri nyingi kidogo, si aina moja, ni nyingi. Lakini kwa kifupi tu ni swali linalosema ni nani leo atakayesema nitajihusisha, sitakaa, nitajihusisha. Lakini kujihusisha kwangu kunatokana na huruma, kunatokana na upendo, hakutakani na dharau, hakutokani na kuangalia ya kwamba ni duni, ni kwa kuangalia hawa nao ni wana wa Mungu. Jibu la Abraham lilikuwa hili, akaondoka. Mungu anasema toka. Abraham akaondoka. Katika kusanyiko letu la leo tumekuja kujenga madhabahu. Unapojenga madhabahu zamani, unajiandaa kinafsi, unakwenda unakusanya mawe, unajenga mnara wa mawe, unachukua sadaka yako unaiweka kwenye madhabahu. Kisha baada ya hapo unapiga magoti na kumuomba Mungu haya. Kwanza, asante kunifikisha hapa uliponifikisha. Pili, asante kuniita na kunichagua eti na mimi niwe mtumishi wako ili nibariki wengine. Lakini tatu, nisamehe unyonge wangu na udhaifu wangu, kwa sababu hakuna hata mmoja kati yetu aliye kamili, ni pamoja na mimi ninayezungumza nanyi, hakuna. Lakini tujiweke wakfu. Kwenye mimbara unajitoa wakfu. Ile sadaka ulioitoa sio yenyewe, wewe ndiye sadaka. Ile ni alama ya moyo wako. Ninajitoa kwa wito huu Bwana, kwa akili zangu, kwa hiari yangu, kwa moyo wa kupenda, kwa sababu ninakupenda mno. Na ninaposikia ukisema ondoka, wangaza. Ninapokusikia ukisema toka, ninapokusikia ukisema panda mlima, panda milima hii, ninasema kama Abraham, nami nitakwenda. Wale ambao mmefanya maamuzi, na watoto waliimba wimbo mzuri sana kwamba Yako mbele yako. Naamini kila mtu amepata bahasha nyeupe. Hebu nione zile bahasha nyeupe. Bwana asifiwe, zipeperushe kama umepata bahasha nyeupe. Bahasha nyeupe, mbona kama si wote waliopata? Hazikuenea, zimekwisha nini? Wale wanaogawanya, endelea kugawanya bahasha hiyo. Mwachie mtu tu mkononi, kama atatoa ni sawa, kama hatatoa ni sawa vile vile, ni ujumbe umekwenda, mwachie mkononi. Mle ndani mna kikaratasi, unaweza ukaweka sadaka yako ulio nayo, lakini kwenye kile karatasi pia unaweza kutoa ahadi yako, utaitekeleza lini? Si mimi ninayewaalika, na tayari wanapanda pale. Watakapokuwa wanaimba, kwa ombi la moyoni mwako, ukizungumza na Mungu wako, usitazame wengine wanafanya nini. Hebu ingia katika mahusiano ya ndani na Mungu wako, muingie kwenye mjadala na mazungumzo. Msikilize Mungu anakuambia nini, na wewe uonyeshe utayari wako na uradhi wako. Usisite kumtamkia moyoni mwako, usiambie mtu mwingine. Tamkie moyoni mwako, niko tayari kwa hili Mungu wangu, ninaomba unipokee. Hilo uko tayari kwalo, liandike katika kikaratasi kile, au weka ndani ya bahasha sadaka yako. Jua ya kwamba hapa hatutapiga na kuondoka, hatupiga na kukimbia, tutabaki mpaka kazi imeiva. Waluguru nao waingie, wadake waingie katika kazi ya Mungu. Haleluya! Kwa hivyo utashuka na sadaka yako na bahasha yako, itumbukize. Kisha ombi letu la kujiweka wakfu, ombi la mibaraka litafanyika kwenye kiwanja hiki. Ninajua kuna jua kali. Ikiwa afya yako inaweza kustahimili jua kali, njoo, utakuwa pamoja nami hapa chini kwenye hili jua. Mahali hapa sasa kwenye viwanja hivi tutajiweka wakfu kwa wale wote walio tayari ya kwamba Bwana, mimi nimekubali, nitahusika, si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho wako najitoa niwe chombo cha kubariki milima ya Uluguru, na nafahamu Bwana atajibu ombi letu mahali hapa. Kwa hivyo chukua tu kalamu na karatasi yako, chukua kile kikaratasi, chukua sadaka yako uliyoiandaa, itumbukize mle ndani, na ahadi yako pia kwa kile karatasi tumbukiza ndani ya bahasha, andika jina lako kama ilivyotakiwa kwenye kile karatasi, itasaidia kupata risiti yako. Tunakusanya mikate mitano na samaki wawili, na nawaambia Bwana atajipatia makapi uliyoitoa, na hao samaki awazidishe kwa uwezo wake. Ana mamlaka hayo, kazi ni yake, watu wa mlimani ni wake, neno ni lake, matashi ni yake, ya kwamba waokolewe. Hatujakosea kudhani ya kwamba atafanya, kuamini ya kwamba atafanya, kwa sababu kama si hili ni lipi jingine? Na wale mnaotufuatilia kwenye Hope TV, tunakusihi, ikiwa unataka kuungana pamoja nasi katika hili, Mungu amekugusa na unaona ya kwamba ungetamani nawe uwe na sehemu. Nimeshukuru ya kwamba taasisi zote zimehusika. ATAPE mko hapa, Bwana wabariki. Nimesikia mmeitikia wito huu. Tayari TUCASA wako mlimani. Siku moja nilikuja nikaenda, Bwana alipoweka huu mzigo kwangu pia nilikuja nikaenda tukasali pale Sokoine. Walikuja vijana wa Adventista wengi, tukaliweka hili mikononi mwao. Nataka niwaambie, tutakwenda in style milimani na wataalamu wetu wa Sabato wanaosomea Sokoine, na Bwana atatenda. Bwana atafanya mambo makubwa. Nyenyekeeni tu mbele za Mungu, muone makubwa atakayoyafanya. Hata mimi ninangoja kwa unyenyekevu kuona, lakini kungoja kwangu ni wakati mikono iko kazini. Nitangojea kazini. Vijana, asanteni sana kwa wimbo mzuri. Mungu awabariki, alafu Mungu awapokee kwenye uzima wa milele. Asanteni kutuletea wimbo wenye wito mzito, na naomba Mungu awatumie hata mtakapokuwa vijana wakubwa kufanya makubwa.
Karibuni. Watakapokuwa tu wanaimba, hata sasa mnaweza kuanza. Shuka na sadaka yako kwenye sanduku, bahasha yako, weka, tembea, njoo hapa mbele, tutakusanyika. Utakusanyika mahali penye majani, usikae pale kwenye udongo, kwa sababu kwenye ombi hili tutapiga magoti tukijiweka wakfu mbele za Bwana. Karibuni.
Nitafundishwa na Mwokozi, nitamfahamu, nitamwelewa, maisha atayabadili na kuwa kama yeye. Nitakuwa mimi barua, nitastawi kama mtende, nitakuwa kama mzabibu wenye kuzaa sana. Nitakuwa mimi barua, nitastawi kama mtende, nitakuwa kama mzabibu wenye kuzaa sana.
Baada ya kutoa sadaka yako, karibu hapa mbele. Karibu.
Mimi ni nani? Wewe ni barua. Wewe ni nani? Mimi ni barua. Yule ni nani? Yule ni barua na yu ndani ya Yesu. Na tu ndani ya Yesu. Mimi ni nani? Wewe ni barua. Wewe ni nani? Mimi ni barua. Yule ni nani? Yule ni barua na yu ndani ya Yesu. Na tu ndani ya Yesu.
Usipoenda kwenye misiba yao
Wewe sio barua.
na usipoenda kwenye sherehe zao,
Wewe sio barua.
usipowatembelea kule unakoishi,
Wewe sio barua.
usipokaa nao kwenye mambo yao,
Wewe sio barua.
unatakiwa ufanye nini hapo? Nikikaa naye na kumsi, ataniandika na kuwa nini hapo? Na kuwa barua. Fanya nini? Nikikaa naye, atafanya nini? Ataniandika na kuwa nini hapo? Na kuwa barua. Usipoalika kanisani na kuwaje? Usipowatembelea nyumbani kwao, kunapokuwa na matatizo usipoenda, usipowasalimia nyumba kwa nyumba, utakuwa ufanye nini sasa hapo? Nikika anafanya nini? Ataniandika. Alafu nakuwa nini? Nakuwa barua. Ukifanya nini hapo? Nikika na kufanya nini? Nakumsi. Atafanya nini? Ataniandika. Na kuwa barua. Tunasimama wote hapo. Tusimame imara kati mwamba wa Kristo, yeye ndiyo salama kabisa. Ndipo saa fanya nini? Tutasimama wapi? Kule kitini pa enzi.
Tusimame kwa nguvu kabisa. Simame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo. Hapo ndipo salama, ndipo salama. Tutafanya nini? Tutasimama wapi? Kule kitini. Tukiwa kule kitini kwa tunakaa na Mwokozi, eh? Tutakaa pamoja na Yesu wapi? Katika pwani yenye raha. Tutafanya nini pale? Tutaimba wimbo wa Musa milele zote, milele hata milele. Tutakaa na Yesu, tutakaa pamoja na Yesu wapi? Katika pwani yenye raha. Na tutafanya nini? Tutaimba wimbo wa Musa na milele, milele hata milele.